Kwa majina ni Lucy Moronge. Nasema hivi, kuna huyu mtu amekuja jana, ule jamaa wa Baragoi, tunajuanga tu akishaingia mahali ni damu inamwagika, mauaji na swara. Aliingia jana, mauaji ikafanyika Mombasa Road. Leo tumeona for the first time Harambee, timu ya Kenya ishashindwa. Hiyo yote ni sababu alikuwa kwa uwanja. Kule America, for those who don't know, huyu jamaa alikuwa anakutana na waabuduo shetani. Mikutano yake ingine haikuwa halali. Alikuwa anakutana na kanisa moja inaitangwa Church of the Devil, the King of Church of the Devil. So ndio unaona akiingia maswara imeanza, mauaji. Lakini nataka kumwambia hivi, there is a sitting king right now. The president is not in the country, but the deputy president Kithure Kindiki, he is in power right now. Either you like it or not, you must respect him. Na sisi tushaamua vijana wa Mount Kenya tunaunga Kithure Kindiki mkono by all ways. He is our king na ndiye tunafuata na tunafuata maagizo yake. Anyone attempting kudhalilisha Kindiki, kumtukana, I myself am going to form a battalion. This battalion will be called Kindiki Battalion. It will fight for him, for his name, and we shall stand firm for him. Kindiki is working day and night for this country, for the youth of this country. Jana amekutana na more than 10,000 youth of Mount Kenya East to empower them. Gachagua hajaijenga hata choo Meru, choo ya kwenda na mavi. Sasa unawezaje kwenda huko Meru ujaribu tena kutukana Kithure Kindiki? Any man or a woman mwenye atajaribu kudhalilisha Kindiki tena, tutamkata na si tutamng'oa na si meno, tutamng'oa makende. Nasikia hivyo, Kithure Kindiki arispektiwe na si tafadhali, na si tafadhali, na tunampenda sana. He is the kingpin of Mount Kenya na hakuna mwingine. Wewe Gachagua umekuja, jikunje, jikunje, usikilize na ufuate maagizo ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Thank you.
Asante sana.